Mimi sina akili sana, uongo?
Hebu sikia. Achana na hizo story. Tuendelee na story zetu. Kwa tunapiga story za maana kabisa. Sasa mambo sasa hayo yamekujaje? Basi tumalize mzozo. Hiyo sani ya kwako.
Wewe. Yaani hapa sijaanza na wewe. Nikianza na wewe utanijua mimi ni nani. Kwa hiyo nilivyokuwa nakuhadisia Tito hivi Tito hivi, ukawa unamuimagine una eh? Kubwa wewe.
Kiukweli nafurahi sana kusikia hivyo, inanipa faraja na niseme labda Mungu alikuwa na makusudio yake mimi na wewe tukutane tena.
Unajua sasa hivi ni zaidi ya miaka 6. Sija kumpenda mwanaume wote zaidi yako. Nakupenda sana Damian. Ndio mwanaume ambao kwenye moyo wangu.
Nalitambua hilo na kwa kukuonyesha kwamba na mimi namaanisha, tambua tabaki kwa wangu. I promise you. Nakupenda pia.
Sio kujitiatia maneno tu, kujitiatia kujilizaliza ovyo hapa. Yaani umenikera wewe, umeniuzi leo Jamila wewe. Yaani sijui hata nikwambie nini uelewe. Yaani hapo usinione naongea tu. Natamani hata nikutafune tafune nikakutupe huko bondeni. Kwa vitu ulivyonifanyia. Yaani sijui hata nawaambia nini Juma Lokole. Yaani ataniona mwenda wazimu mpumbavu kama wewe. Sasa ndugu yangu, nakuomba kwa hisani yako, futa machozi yako ulale hapo. Sitaki kusikia kelele zako. Nataka nipate muda wa kupumzika, nilale hapa, nitafakari, nijue jinsi gani nitambembeleza yule babu yangu. Kwa hizo kelele zako huko, unajisikia kulia mama nje kutakuhusu. Tena utalala nje hivyo hivyo. Usifikirie naongea kwa masiala hapa. Yaani nje kutakuhusu. Tena kutakuhusu vizuri tu. Maana wewe unanifanyia sasa ni makusudi.